Ni 0755442299. Hiyo ni namba pekee ambayo unaweza ukapiga simu hapa na kumkaribisha na kukaribisha watu watano katika ibada ya siku ya leo, ibada ile ambayo tuko live kutoka makanisani ambako leo tutaungana na kanisa la Sinai Arusha. Kwa unapiga simu hapa na kuweza kuwatakia watu Jumapili njema na kuwakumbusha wasitoke kando ya redio mpaka pale saa 5 kamili. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Milele amina. Ninaongea na nani kutokea wapi?
Unaongea na Jonas, napiga simu kutoka Magereza kwa Geita.
Okay, Jonas, watakie watu watano Jumapili njema na ukumbushe ibada ile ya saa 5.
Namtumia salamu ya kwanza dada yangu Juisi akiwa pande za Magereza. Wa pili namtumia kakaangu pia akiwa pande za Njiro. Tatu namtumia kakaangu Amini akiwa pande za Usharifa. Nne namtumia dadangu Salome akiwa Njiro. Tano na mwisho namtumia wewe hapo studio.
Asante sana.
Ujumbe, naomba wawahi kanisani.
Haya, nikutakie Jumapili njema.
Amina.
Haya. Leo live kutoka makanisani upo nami Mickness Ngasu Ningambazi, pia nakuletea matangazo haya ya habari maalum. Nasema Habari Maalum Media, kitengo cha masoko, wanakuambia hivi, tumekaza. Kwa sasa wanakutangazia kufanya kazi katika vitengo vyake vyote wanazotoa huduma, ikiwemo Habari Maalum Audio Recording, Habari Maalum Radio, Habari Maalum Video, Habari Maalum Furniture na Habari Maalum Garage. Kupitia Habari Maalum FM unaweza kurusha mbashara kutoka live, okay, kutoka kanisani kwako au hema, iwe ibada, semina, mkutano na hata matukio ya kusifu na kuabudu kwa bei nafuu zaidi, tofauti na unavyofikiria. Mchungaji, unaweza kuwa na kipindi cha redio kwa bei rahisi ili kuhubiri Injili kwa mataifa yote. Jinsi ya kufanikisha, tuma tangazo lako, wasiliana nasi kupitia namba 0755377596. Wasiliana nasi kupitia namba ni 0755377596. Faidika kutangaza nasi na Habari Maalum FM kwa ukweli na mafanikio zaidi. Faidika kutangaza nasi kwa ukweli na mafanikio zaidi. Habari Maalum Media tumekaza. Habari Maalum Media tumekaza.
Umeweka wimbo kinywani mwangu.
Kwenye laini ya simu, halo.
Habari, habari ya muda huu
Ni njema kabisa, habari ya muda huu.
ni njema kabisa ndugu yangu.
Ninaongea na nani kutokea wapi?
Bwana huyu ni Adamu Omari maarufu anakuita rubani wa Kirangi, napatikana maeneo ya Tarapo ni Manyara hiyo ndugu yangu.
Watakie watu watano salamu siku za leo Jumapili, na pia usisahau kuwakumbusha katika ibada ile ya saa 5.
Bwana, leo nianze na huyu jamaa mmoja anajulikana kama Kirwa Baralia akiwa anapatikana pale Kaliua Mbewe. Nikamkuta huyu jamaa mmoja mbele akamkuta huyu mtu mkubwa anakuita Tembo. Nienda kwa huyu mwenyekiti huyu mkurugenzi kuliko Mliga, nikamkuta huyu jamaa mmoja huyu mama mmoja anaitwa kama Kendwa wa Mkoani Manyara. Mwisho kabisa nimalizie kwa huyu mzee Jupiter Haule. Ujumbe wa leo anawaambia tumtangulize Mungu kwa kila kitu. Pamoja sana na siku njema na mchana mwema pia kwako.
Haya, nikutakie Jumapili njema.
Shukrani, Mwenyezi Mungu abariki kazi ya mikono yako.
Amina sana. Nasema Habari Maalum Media inakutangazia wewe mwimbaji binafsi, mwenyekiti wa kwaya, kanisa, vikundi, kurekodi katika studio zetu bora za kisasa zaidi katika kurekodi audio pamoja na video kwa gharama nafuu na kwa viwango vya juu. Ikiwa wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, fursa ipo wazi kwako kufanya kazi ambayo itasikika na kutangazwa kitaifa na kimataifa. Kwa sababu ya uzoefu na ubora tulionao katika kuwatangazia na kuwapromo waimbaji. Kwa upande wa video, tunarekodi documentary, matangazo kwa njia ya video, drama, filamu zenye maadili mema kwa jamii na vipindi vya television. Habari Maalum Media tupo Ngaramtoni, barabara ya Namanga. Tupigie simu sasa tukusaidie kwa namba ni 0758 54 54 40. Habari Maalum Media tumekaza. Habari Maalum Media tumekaza. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo dadangu mpendwa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tunaongea na nani kutokea wapi?
Hapa unaongea na Hilary pale za Masai Camp.
Okay, Hilary, watakie watu watano Jumapili njema.
Basi moja kwa moja nianze na huyu Mkiro wa Bararia, bila kumsahau Felix Ndongo. Mjeni moja kwa moja dadangu Rose wa Kibaoni. Nikamuone ndugu yangu mpendwa kabisa dada Mama Rama Matiba. Mwisho kabisa basi nikamwone Edward pale kule mtoto mkubwa kuliko tembo. Wapenzi wote wanaosikiliza redio Habari Maalum, niwaambie nawatakia Jumapili njema na yenye baraka, na wasisahau basi kuja kwenye ibada baadaye. Dada yangu mpendwa, dada yangu mwenyewe, baraka za Mwenyezi Mungu ziwafikie hapo ulipo dadangu, mpaka kufika nyumbani.
Be, asante sana, nikutakie Jumapili njema na heri ya Christmas.
Amina dada, na wewe pia dada, karibu Masai Camp Krismasi na mwaka mpya.
Haya, nitakaribia.
Amina dada.
Haya.
Haleluya.
Habari Maalum FM, tunaamini Mungu amekuwa msaada mkubwa sana katika kila sekunde ambayo umekuwa ukivuta pumzi ya uhai. Pia tunaamini kuwa Mungu amekuwa msaada katika afya yako, uchumi wako na yale yote ambayo umekuwa ukishirikisha Habari Maalum kuomba kwa ajili yako katika vipindi vyetu vya usiku wa amani na mchana wa amani, ili kuhakikisha kuwa kazi ya Mungu inasimama imara na kuendelea kuwa msaada kwa wengine. Unaweza kutoa sadaka yako kwa ajili ya kutegemeza kazi ya Mungu na kuisaidia kuimarisha huduma hii kwa kutuma sadaka yako kupitia namba ni 0753 80 80 52. Jina ni Habari Maalum Media. Usisite kumjaribu Mungu kwa namna hiyo. Luka 21 mstari wa kwanza. Mungu atakuongeza zaidi ya kile ambacho utakitoa. Mungu atakuongeza zaidi ya kile ambacho utakitoa. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninaongea na nani kutokea wapi?
Baba Sharon kutoka pande za Kidatu.
Okay, Baba Sharon, watakie watu watano Jumapili njema na wakumbushe ibada ile ya saa 5.
Za kwanza ziende kwa Mkiro Mbararia akiwa maeneo ya Dodoma. Za pili ziende kwa Hamisi akiwa maeneo ya Bangata. Na za tatu ziende kwa mama Mushi akiwa maeneo ya Karatu. Na za nne ziende kwa dada Rose akiwa maeneo ya Kibaoni. Na za tano ziende kwa baba Sara akiwa maeneo ya Kidatu. Ujumbe nawatakia Jumapili njema yenye baraka na tuendelee kumuomba Mungu sana.
Amina, nikutakie Jumapili njema.
Amina na wewe dada yangu, nakutakia Jumapili njema na siku njema.
Amina, asante.
Mungu akubariki na akulinde.
Asante sana.
Amina.
Haya.
Ndoto ya Yusufu alipoambia ndugu zake, maana ya Yusufu alipoambia ndugu zake kwamba ameona wakimwabudu wakimsujudia, kwamba ameona wakimwabudu na kumsujudia.
Msikilizaji, namba ni 0755442299. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukanipigia simu hapa na kuweza kutuma ujumbe kwa watu watano, na kusisahau kuwakaribisha katika ibada ile ya saa 5 ambayo tunaungana na kanisa lile la Sinai lililoko mkoani Arusha. Huku nikikukumbusha kwamba Habari Maalum Media inakutangazia wewe mwimbaji binafsi, mwenyekiti wa kwaya, kanisa, vikundi, kurekodi katika studio zetu bora na za kisasa zaidi katika kurekodi audio pamoja na video kwa gharama nafuu na kwa viwango vya juu. Ikiwa wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, fursa ipo wazi kwako kufanya kazi ambayo itakusikika na kutangazwa kitaifa na kimataifa. Kwa sababu ya uzoefu na ubora tulionao katika kuwatangazia na kuwapromo waimbaji, kwa upande wa video tunarekodi documentary, matangazo kwa njia ya video, drama, filamu zenye maadili mema kwa jamii na vipindi vya television. Habari Maalum Media tupo Ngaramtoni, barabara ya Namanga. Tupigie sasa tukusaidie. Namba ni 0758 54 54 40. Namba ya kukusaidia ni 0758 54 54 40.
Habari Maalum Media tumekaza. Habari Maalum Media tumekaza.
Yako wapi? Amechukua nani?
Nikukumbushe kwamba msikilizaji, siku ya leo tupo live ifikapo pale saa 5 kamili ni ibada inaanza katika kanisa lile la Sinai, kanisa lile la Sinai lililopo mkoani Arusha. Sasa ni muda wako mzuri wa wewe kutupigia simu hapa na kuwakaribisha watu watano wasisahau kuwasili katika ibada ile ya saa 5 kamili.
Ni lazima yatimie.
Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Ninaongea na nani kutokea wapi?
Unaongea na Kisali kutoka Ulonga.
Okay, Kisali kutoka huko Ulonga, habari za huko?
Huku Ulonga wazima kabisa dada yangu. Karibu sana Ulonga dada yangu.
Asante sana. Watakie watu watano Jumapili njema na wakumbushe ibada ile ya saa 5 live hapa hapa habari maalum.
Asante sana dada yangu. Karibuni sana hapo studio.
Asante.
Nakunga Marasi. David Kalume. Mama Sala kutoka Midawi. Jopo Magata. Ngito Pararie. Mama Pensi kutoka Kilangulu. Kutoka Jata. Na mafuta kutoka Kinomo. Ujumbe. Karibu tuombeane.
Asante sana, nikutakie Jumapili njema, endelea kubarikiwa.
Pia nawe dada yangu.
Haya, usisahau ibada ile ya saa 5 kamili.
Haya dada.
Haya.
Hao wanaokudharau leo ndio watakao kuheshimu. Umebeba maono gani juu ya maisha yako?
Kwenye laini ya simu, halo.
Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za hapo studio?
Ni njema kabisa. Ninaongea na nani kutokea wapi?
Sauti yake Ezekiel nikiwa maeneo ya Musoma.
Okay, Ezekiel, watakiwa watu watano Jumapili njema na wakumbushe ibada ile inayoanza saa 5 kamili.
Asante sana, nashukuru. Zangu za kwanza ziwafikie ndugu jamaa na marafiki wote wanaosikiliza habari maalum. Nami nikutakie majukumu mema hapo studio, Mungu akubariki.
Asante sana.
Sasa
Nikutakie Jumapili njema na wewe pia, heri ya Christmas.
na kwako pia.
Haya.
Beba maono wapi? Ni lazima yatimie. Beba maono wapi? Ni lazima yaone.
Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninaongea na nani kutokea wapi?
Unaongea na Stella kutoka Midawe.
Okay, Stella, habari za Midawe?
Salama.
Akiwatakie watu watano salamu na wakumbushe ibada ile ianzao saa 5 kamili.
Namtakia baba yangu akiwa Mbewe. Namtakia mume wangu Baraka akiwa Midawe. Namtakia baba yangu mdogo akiwa Midawe. Nakutakia wewe ukiwa hapo studio. Namtakia baba Sara akiwa Midawe. Ujumbe nawaambia waende kanisani.
Asante sana, na wewe uende kanisani. Na umeenda?
Asante.
Haya, ukumbuke ibada ile ya saa 5 eh?
Asante.
Haya.
Pata ukweli mambo ng'aring'ari, 97.7 tunaruka mbali, usiende mbali.
97.7 Habari Maalum FM Arusha.
Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina dada, Bwana asifiwe.
Amina. Ninaongea na nani kutokea wapi?
Ni Mama Rachel, niko kwa Mahala.
Okay, Mama Recho, habari za Jumapili?
Habari za Jumapili ni nzuri, sijui za kwako wewe hapo studio.
Ni njema kabisa. Wakaribishe watu watano katika ibada ile ya saa 5 kamili.
Nashukuru. Kwa kwanza ni Baba Isaya akiwa Olonga, Baba Mauri na Mama Mauri wakiwa pande za idara ya maji. Kuna huyu Baba Sara akiwa pande za idara ya maji, namwambia asante kwa salamu zake. Mtoto wangu Rachel na Melvin wakiwa mkoa Mahala. Endoro na Evelite wakiwa Midawe pande za idara ya maji.
Nikutakie Jumapili njema wewe pia, heri ya Christmas.
Nashukuru dadangu na wewe.
Asante. Namna hiyo msikilizaji, imetimia saa 4:30 sasa, saa 4 na dakika 31. Okay, tunaendelea kusonga mbele zaidi na zaidi mpaka pale ifikapo saa 5 kamili, ambapo sasa itakuwa ni muda wako mzuri kabisa wako wewe ambaye upo anaendelea kuitegea sikio 97.7 Habari Maalum FM kwa kusikiliza ibada hapa hapa, na pia endelea kupiga simu kuwakaribisha watu mbalimbali waweze kukaribia katika ibada ile ya saa 5. Moja kwa moja tunaungana live hapa na kanisa lile la Sinai lililoko mkoani Arusha. Piga simu, namba ni 0755442299. Kwenye laini ya simu, halo.
Mtangazaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kuna watu wawili kwa mara ya pili, samahani, nimerudi.
Haya, karibu.
Asante. Kuna huyu mama aliyetoka sasa hivi, sijapata jina lake, namwambia ajitahidi basi kusikiliza RTM, kuna kitu kizuri kinaendelea. Nambari ya pili, kuna huyu anamuita baba Tito gani wa Tareka, namwambia mzee, kuna kitu kizuri kinachoendelea RTM saa 5. Alafu kuna huyu anamuita dada Alafu hapo Bangata, namwambia kuna kitu kinachoendelea RTM, kwa hiyo asikae mbali na redio yake. Na huyu anayemuita Mama Furaha Wangeri, namwambia wawe karibu na redio RTM, kuna kitu kizuri, yaani kuna zawadi zinatolewa RTM ya mafundisho mazuri ya kutoka Habari Maalum Redio ya Tanzania, ambayo inatoa habari za kimungu. Asante sana, ndugu mtangazaji.
Asante sana, ubarikiwe.
Asante dada.
Haya, ni dada Mickness.
Dada Mickness, sasa unajua hizi sauti zinachanganya kwa sababu sasa unajua zote zinafanana kutokana na jinsi ambavyo zimepakwa mafuta.
Eh. Hamna shida, hamna shida. Hamna shida, pia ni pacha wangu, hamna shida.
Alafu nafikiri dada wanasema jinsi ya Kristo alivyo ndivyo watu wake walivyo. Kwa hiyo hamna shida.
Ah, haya bwana, nikutakie pia heri ya Christmas.
Pamoja na mtangazaji.
Haya.
Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina na wewe Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ninaongea na nani kutokea wapi?
Bwana, sauti ya kampeni manager wa Tamtam Salaam Club niite Hango Mahali, niko pale za Lejaleja Manyara. Habari za habari njema, habari maalum hapo studio zista mwenyewe.
Ni njema kabisa. Ninaongea na nani kutokea? Umeniambia unaitwa nani?
Kampeni manager Hango Mahalu pande za Lejaleja Manyara.
Ah, Company manager.
Naam.
Haya, watakie watu watano salamu za Jumapili na wakumbushe ibada ile ya saa 5 kamili.
Bwana, moja kabisa kuna Kilwa Mbararia Kioa akiwa Meru pale Arusha. Namwambia bwana mkuu Jumapili njema. Nambari ya pili kuna Ernie Balonzi, gavana mkuu wa Tamtam Salaam Club. Naambia tuko pamoja. Nambari ya tatu bwana kuna DJs TV. Naambia sisi salamu. Nambari ya nne Moshi Telephone Baba sisi wa Tamtam Salaam Club. Naambia tuko pamoja. Mwisho kabisa kuna baba Ali Mwadei. Naambia tuko pamoja. Katika ujumbe mimi niwatakie Jumapili njema. Sawa wenyewe.
Be.
Mimi nikutakie Jumapili njema japo pamoja hapo studio tuko pamoja.
Haya, tuko pamoja sambamba kabisa.
Amina sana.
Haya, nikutakie pia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Amen.
Namba ni 0755442299 kwenye laini ya simu. Halo,
Habari ya wewe, habari ya leo, ndani ya
ni njema, ni njema kabisa. Naongea na nani kutokea wapi?
Dada yangu mpendwa, kama ilivyo kawaida, niite mgeni mkuu, niite mgeni mkuu wa redio zote za Kitanzania. Si mwingine ni Hango Mohamedi anayosimama wima hapa kama moja kuiwakilisha kata ya Makilawa mkoa wa Singida inakolimwa alizeti kwa wingi hapa, dada yangu mpendwa mwenyewe.
Okay, watakie watu watano Jumapili njema.
Asante sana dada yangu mpendwa. Bwana, nianze na huyu jemedari wangu.
Jumapili njema pia, na pia nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya.
Amina, amina, amina. Na wewe pia Mungu awe akuendelee kukulinda na kukubariki kazi ya mikono yako dadangu mwenyewe.
Haya.
Mwingine 2023. Tunakushukuru sana msikilizaji kwa kuungana na sisi katika vipindi mbalimbali vya Habari Maalum Radio. Kwa namna moja ama nyingine, vipindi hivi tunatumaini ya kwamba vimekuwa msaada sana katika maisha yako. Tuendelee kushirikiana tena katika mwaka ambao unafuata, 2023, ukawe ni mwaka wa baraka kwako, ukawe ni mwaka wa mafanikio, na Mungu akaonekane katika kila ambalo unalipanga mwaka huu na halijafanikiwa bado, basi mwaka unaofuata Mungu akafanye wepesi katika maisha yako. Mwaka unaofuata 2023, kama Habari Maalum FM tumejipanga kufanya vizuri zaidi, tukiamini kwamba Mungu atakuwa pamoja na sisi na atatusaidia. Ninakutakia heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Tuendelee kushirikiana zaidi mwaka ambao unafuata.
Okay, endelea kutupigia simu. Namba ni 0755442299. Huko nikikwambia heri ya Christmas na mwaka mpya. Heri ya Christmas na mwaka mpya. Habari Maalum Media kitengo cha masoko wanakwambia tumekaza. Kwa sasa wanakutangazia kufanya kazi katika vitengo vyote. Okay, wanazotoa huduma ikiwemo Habari Maalum Audio Recording, Habari Maalum Radio, Habari Maalum Video, Habari Maalum Furniture na Habari Maalum Garage. Kupitia Habari Maalum FM unaweza kurusha matangazo yako mubashara kutoka kanisani kwako, hema ya ibada, semina, mkutano na hata matukio ya kusifu na kuabudu kwa bei nafuu zaidi, tofauti na unavyofikiria. Mchungaji, unaweza kuwa na kipindi cha record cha radio kwa bei rahisi ili kuhubiri Injili kwa mataifa yote. Jinsi ya kufanikisha kutuma matangazo yako. Okay, wasiliana nasi kupitia namba ni 0755 37 75 96. Okay, tupigie simu kwa namba ni 0755 37 75 96. Faidika kutangaza nasi Habari Maalum FM kwa ukweli na mafanikio zaidi. Habari Maalum Media tumekaza. Habari Maalum Media tumekaza. Kwenye laini ya simu, hello.
Shalom, shalom mtumishi.
Ninaongea na nani kutokea wapi?
Unaongea na Florence Innocent Kalewa kutoka kijiji cha Bunda, wilaya ya Siha.
Okay, habari za wilaya Siha.
Ni kwema, tunamshukuru Mungu, tumeendelea kuiona siku ya Bwana.
Haya, watakie watu watano Jumapili njema na wakumbushe ibada ile ianzayo saa 5 kamili hapa hapa Habari Maalum.
Asante kabisa kabisa. Kwanza kabisa kwa baba yangu Richard Kalewa akiwa kijiji cha Kingini, mama yangu Agnesi akiwa kijiji cha Nyarugusu. Pili ziende kwa binamu yangu Veronica Kiki wa Mete. Tatu ziende kwa Epafra na Bora. Nne ziende kwa Magi Uvio. Tano ziende kwa Julius Mwago. Na watakia ibada njema, Mungu awabariki. Asante mtumishi, muda wako
Asante sana, nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya.
Na iwe kwako pia.
Asante, asante.
Wanakusifu, malaika wakuinamia, haleluya, usifiwe. Duniani twakusifu, wewe
Namba ni 0755442299. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Ninaongea na nani kutokea wapi?
Naongea na Ngilo Baralia tu kutoka Ngwandua.
Okay, karibu, watakie watu watano ibada njema.
Asante. Nianze na wao hapo studio.
Asante.
Kuna Basara familia yake wakiwa Mwika. Felix Kibisi wa Ndongo. Karibiaina akiwa Tela. Kuna huyu Hilary wa Masai Camp, baba na Simba wa Leglai. Bila kumsahau Bryson Kaya, Stanley Kaya na Francis Kaya wa Ulonga. Katika ujumbe nawatakia Jumapili njema.
Haya, nikutakie Jumapili njema na wewe.
Nawe.
Haya.
Duniani twakusifu, haleluya, usifiwe. Usifiwe mbinguni.
Kwenye laini ya simu, halo.
Habari sasa mwenyewe.
Ni Ni njema kabisa. Ninaongea na nani kutokea wapi?
Bwana hapo mwenyewe ni sauti yake hapo mama pale za Biashara.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amina bwana, pia Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Watakia watu watano salamu na wakumbushe ibada ile ya saa 5 kamili kutoka live katika kanisa lile la Sinai.
Bwana ni moja kabisa, moja kabisa. Kuna mama kitu pale alafu naambia mama tuko pamoja. Bwana, nambari ya pili kuna Nojino Kibaoni, naambia tuko Jumapili na tayari ni Pasco njiani. Bwana, nambari ya tatu kuna Sadaka Mshamba kwa Mkopa, naambia kwamba tuko pamoja. Bwana, nambari ya nne kuna Pasco Daniel Mali, anamwambia kwamba jiografia ya kanisa ni muhimu kapite. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, bwana, wadau wote wanaosikiliza habari maalum kwa siku ya Jumapili ya leo, mimi niwatakie Jumapili njema na niwatakie Krismasi njema na mwaka mpya. Sasa wewe
Mm. Nikutakie Jumapili njema na heri ya mwaka mpya na Christmas.
na wewe pia happy birthday ya mwaka mpya sasa mwenyewe.
Haya.
Dunia yote ya kuinamia, wewe ni mtawala mkuu. Haleluya, usifiwe Mwokozi. Twapunga mikono yetu, kanga na vitambaa vyetu, tunasema wewe usifiwe, usifiwe Yesu, usifiwe mbinguni, usifiwe Yesu, tukusifu Haleluya, usifiwe. Hata jinsi unavyotulinda Mwokozi wetu.
Huyu nimepokea ujumbe wake, anasema mambo dada yangu, salamu zangu ziende kwa Kisali Kaya wa Ulonga, Bryson Kaya wa Kipande, Mama Noeli wa Ndoombo na Felexi Mbise wa Ndoombo. Ujumbe wawai kanisani by Mama Evans kutoka Kipande. Sawa kabisa Mama Evans, nimepokea ujumbe wako. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo dada, sauti nyororo, habari yako?
Ni njema kabisa, ninaongea na nani kutokea wapi?
Hapa unaongea na ndugu yako Madei Moses, niko Mererani Wombeki.
Okay, watakie watu watano Jumapili njema.
Amina dada. Wa kwanza kabisa Mama Esther Maimu akiwa Tanyalifuka, dada yangu Rosi akiwa Kibaoni Ngaramtoni, Eli Mungulu akiwa Moroto, bila kumsahau Jacob Orata akiwa Machame Mamba Usoa, pamoja na Nesta Rashidi akiwa Kikatiti na Toni. Katika ujumbe nawaambia wasahau kanisa ya saa 5, ibada ya saa 5 ni nzuri sana, wakae karibu na redio yao dada yangu.
Amina kabisa, nikutakie Jumapili njema.
Amina dada yangu, karibu Mirerani dada.
Asante sana, ubarikiwe.
Amina dada yangu, sauti nyororo.
Haya.
Arusha.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze.
Nimepokea ujumbe wake, anasema Jumapili njema kwa wafuatao: mama watoto Ana Simoni Kaya, wanangu wote kwa majina yao Naftali na Anande au baba na mama Anita. Okay, God listen, God liver, Margaret, Deborah, Dora, bila bibi Paikunde. Okay, Paikunda. Okay, na nawatakia wote hao Jumapili njema na wasisahau katika ibada ile ya saa 5 kamili. Kwenye laini ya simu, halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ninaongea na nani kutokea wapi?
Baba Sharon pande za Midani.
Okay, baba Sara pande za Midao eh.
Baba Sharon pande za Midani.
Ah, okay, baba Sharon, watakie watu watano Jumapili njema na wakumbushe ibada ile ya saa 5 kamili.
Za kwanza ziende kwa James Kiota akiwa maeneo ya Bandari. Za pili ziende kwa Juma Kiota akiwa maeneo ya Pangani. Za tatu ziende kwa Juma Kiota akiwa maeneo ya Pangani. Na za nne ziende kwa Msakari Kiota akiwa maeneo ya Kidaliti. Na za tano ziende kwa Isa akiwa maeneo ya Pangani. Ujumbe, nawatakia Jumapili njema yenye baraka.
Haya, nakutakia pia wewe Jumapili njema yenye baraka.
Na wewe nakutakia Jumapili njema yenye baraka dada.
Haya, asante sana. Haya. Namba ni 0755442299. Kwenye laini ya simu, halo.
Amina, ninaongea na nani kutokea wapi?
Bwana, ni sauti ya kakako Fanuel Mfare na nyuso
Haya, watakie watu watano Jumapili njema.
Sasa naanza na mjio mjomba nani yuko pale Makongua pale. Bwana, kuna Edward pale kule na mwambie Edward pale kule atafute bali na bwana tatu. Yuko mwanao anaitwa Pesa Toro. Bwana yule Yuko pale za Arusha pale pale na tano na mwisho. Yuko mwanangu anaitwa Riwa ni pale yuko pale za pale na nyuko hapa dadangu.
Mm.
Bwana, tuko pamoja mwanzo mwisho dadangu.
Haya, nikutakie Jumapili njema na heri ya Christmas.
Asante sana sana.
Haya.
Acheni niimbe, acheni nicheze, Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu. Nimepandishwa cheo mimi, Yesu amejibu maombi yangu. Amenibariki Yesu, Yesu amejibu maombi yangu.
Nimepokea ujumbe wake hapa, anasema nawasalimia wafuatao: Mama Amosi na Mama Joel na Mama Isaya. Naitwa Paulo kutokea Kiushini. Okay, Paulo.
Amani Yesu.
Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bila
Ninaongea na nani kutokea wapi? Okay, watakie watu watano Jumapili njema. Haya, nikutakie Jumapili njema. Bwana Yesu asifiwe.
Na Bwana asifiwe.
Amina. Ninaongea na nani kutokea wapi?
Naongea na Tumaini kutoka Karagwe.
Okay, Tumaini, watakie watu watano Jumapili njema na wakumbushe ibada ile inaanza saa 5 kamili.